Rokatus pita nao mithili ya kipanga. Victor Hangaya na Chora Mkeveke jaribio anakwenda kulifanya Mbeya City, anaingia vizuri sana Frank Ikobela kwenye eneo la hatari na bao la kwanza anaandika Frank Ikobela, anamwacha Arnold Masawe asijue afungue duka wakamate mpira. Bao la kwanza anaandika Mbeya City wakiwa ugenini. Kazi nzuri sana. Alikwambia kuhusu Victor Hangaya, unaweza kudhani pengine yuko taratibu sana hivi, lakini aliangalia kushoto akamwona namna ambavyo alikuwa akiingia kwa kasi Frank Ikobela. Ametumia umbo lake vizuri Ikobela kumzidi maarifa mlinzi, wakati Frank John moja kwa moja akafanya sabah dukani kwa Arnold Masawe, na hatimaye Mbeya City wanatangulia mbele bao 1-0. Mwadui wamefanya mashambulizi sana, lakini wananufaika nayo zaidi Mbeya City. Ditra Mchimbi risha mpira kumtafuta Fabian, fanyiwa foul Fabian James Kwanze nje kidogo ya eneo la hatari. Dali Lundenga akapiga ambako mpira haupo. Jitihada za kucheza mpira akidhani pengine hesabu zake zingeangukia pale. Owen Chaima naye anapanga panga ukuta wake vizuri. Idi Mobi na Gerard Matias ni wapigaji wazuri sana wa eneo hili. Amejaribu Gerard Matias, wanaandika bao 1-1, wanasawazisha. Hello. 1-1. Ndicho ambacho alikuwa kikisema Revocatus Richard, mlinzi wa kushoto wa Mwadui. Ilingolewa stendi. Gerard Matias kwa kipimo kizuri sana ameangukia chini mbele ya John Kabanda na Wallace. Padita Mchimbi chonga kona nzuri sana ndani kule, Salim Aiyee jioni kabisa maji ya ugoko. Jina lako nani? Mimi ni Salim Aiyee. Kazi yako nini? Kufunga, na yeye ni top scorer wa ligi kuu mpaka hivi sasa, bao la 15 msimu huu, mchezaji mzawa Salim Aiyee. Tofauti sasa ya magoli 3 na anayemfuata, lakini muunganiko mzuri sana ambao ulifanyika. Dhahiri shahiri ni akili ya ziada nzuri ambayo imetumika na Dita Mchimbi ambaye alimwangalia upo, akamwambia nipo. Mwisho wa siku akaweka, na hakuna namna zaidi ya kuweka kambani tu. Mpira ukafika. Haya, Wallace tatu, bao la tatu kama zilivyokuwa dakika 3 za nyongeza na alama 3 ambazo anaweza kuzipata Mwadui katika mchezo kwa siku ya leo. Mwadui wanatangulia tena, wanafanya makosa ya mwisho jioni kabisa ambayo yanawagharimu, na hatimaye Wallace Wasi anakwamisha kambani bao la tatu kwa Mwadui. Wamejitetea kama mzaha tu. Jean Marie Girikushaka aliangalia na jicho la kipanga wapi pa kuweka. Kenny Kunambi akiwa ni shuhuda. Owen Chaima akashuhudia pia mpira ukikwama kambani. Mbeya City kwa mara ya tatu wanalokota kunyavu.